Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 5 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema watu 11 wafariki dunia kwa ajali Dodoma. Hiyo ni habari inasema watu 11 wafariki dunia kwa ajali ya Dodoma Morogoro. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa ndani. Na gesi kutawala mjadala wa mafuta Afrika. Gesi kutawala mjadala wa mafuta barani Afrika. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi kuna habari inayosema CCM yaonya panga pangua ya wajumbe. CCM yaonya panga pangua ya wajumbe. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa 5. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari kubwa inayosema nguvu za kiume tatizo la maelfu. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi, inasema nguvu za kiume ni tatizo la maelfu. Wamo vijana wenye kati ya miaka 20 hadi 45. Lakini magonjwa yatajwa miongoni mwa sababu. Wengi wakwazwa na gharama za kupandikizwa uume, lakini watano wafanikiwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, lenye linaanza na habari kubwa inayosema aliyebuni jina la Tanzania afariki dunia. Aliyebuni jina la Tanzania afariki dunia. Lakini mbunge akwa kisiki mahakama kuu, pingamizi lake kushtakiwa latupwa. Mbunge akwa kisiki mahakama kuu Tanzania, pingamizi lake kushtakiwa latupwa. Lakini mtoto apanda kizimbani kutoa ushahidi dhidi ya baba yake. Mtoto apanda kizimbani kutoa ushahidi dhidi ya baba yake. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti lako la Nipashe. Na bado kuna habari kubwa kwenye gazeti ya Nipashe inasema ukata wa maji Dar es Salaam watikisa. Hilo gazeti lako la Nipashe inasema ukata wa maji Dar es Salaam watikisa. Harakati za kujikimu baadhi ya maeneo ndo inauzwa shilingi 500. Lakini ajali tatu za bodaboda na magari za ua watu 15. Ajali tatu za bodaboda na magari za ua watu 15. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini wauguzi waonywa nywele na kucha ndefu. Wauguzi waonywa nywele na kucha ndefu. Lakini kasi kiharusi, upungufu nguvu za kiume kwa vijana baishtua hospitali ya Mkapa. Kasi kiharusi na upungufu nguvu za kiume kwa vijana ya washtua hospitali ya Mkapa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye inaanza na habari kubwa inasema wanaume ardhi vinara mashauri kampeni ya Samia. Wanaume ardhi vinara mashauri kampeni ya Samia. Lakini basi malori ya ua watu 9 Dodoma Morogoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Na habari kubwa ni Tanzania yang'ara uwekezaji kutoka nje. Tanzania yang'ara uwekezaji kutoka nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini madhuhuri mauzo mchango wa madini juu ya minne ya Samia. Madhuhuri mauzo mchango wa madini juu ya minne ya Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Huku TRA yataka watumishi wabane wakwepa kodi. TRA yataka watumishi wabane wakwepa kodi. Lakini bei ya dizeli na petroli za panda. Bei za dizeli na petroli za panda, huku bilioni 2 za okolewa kupandikiza figo na uloto. Bilioni 2 za okolewa kupandikiza figo na uloto. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Biteko agiza wala rushwa TANESCO watajwe. Huyu ni Biteko agiza wala rushwa TANESCO watajwe. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie Zanzibar Leo lenye inaanza na habari inayosema serikali kutovunja mkataba na AGL kwa utashi wa mtu. Dr. Khalid asema serikali kutovunja mkataba na AGL kwa utashi wa mtu. Lakini Dr. Mkuya awaonya wakwepa kodi. Dr. Mkuya awaonya wakwepa kodi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa ndani. Lakini Dr. Mwinyi awataka waumini kusaidia taasisi za dini. Huyo ni Rais Mwinyi ataka Waumini kusaidia taasisi za dini. Bodi ya mikopo yapata bosi mpya. Hii ni habari inasema bodi ya mikopo yapata bosi mpya. Lakini taasisi zifanyieni kazi changamoto za wafanyabiashara. Huyu ni Othman asema taasisi zifanyieni kazi changamoto za wafanyabiashara. Lakini bado kwenye gazeti la Uhuru kuna habari kubwa inayosema rungu kutua kwa watumishi wanaosababisha migogoro. Rungu kutua kwa watumishi wanaosababisha migogoro, huku wanaume watano wasio na nguvu za kiume wafanyiwa upandikizaji. Lakini makala uchaguzi mkuu kama kawaida. Huyu ni makala asema uchaguzi mkuu ni kama kawaida. Lakini Dr. Mpango awataka wananchi kuthamini maendeleo yao nchini. Huyu ni Dr. Mpango awataka wananchi kuthamini maendeleo yao nchini. Lakini Dr. Biteko aeleza kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Dr. Biteko aeleza kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, huku watu watano wafariki dunia na 49 wajeruhiwa ajali ya basi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Majira lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema elimu matumizi ya nishati safi ya taifa gesi bariki ya wafikia wananchi. Lakini Biteko ataka wanawake kubeba ajenda ya Samia. Biteko ataka wanawake kubeba ajenda ya Samia. Pigo lingine, mbunifu wa jina la Tanzania naye afariki. Hilo ni pigo jingine, mbunifu wa jina la Tanzania afariki. Lakini ajali ya basi maroli matatu za ua mkoani Morogoro Dodoma. Ajali ya basi maroli matatu ya ua mkoani Morogoro Dodoma. Lakini tume ya madini yafunguka mafanikio ya uongozi wa Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Tanzania gazeti letu lenye habari kubwa inasema miaka 4 ya Samia, sekta ya madini yapiga hatua. Lakini Afrika kufuata njia sahihi kuachana na nishati chafu. Afrika kufuata njia sahihi kuachana na nishati chafu. Na bado kuna habari inayosema China kufanya utafiti wa kina katika madini nchini. Wale wa China kusaidiana kufanya utafiti kina katika madini nchini. Lakini waliochanganya udongo na aliyebuni Tanzania wametuacha. Waliochanganya udongo, huyu halianza kutangulia mapema, lakini pia aliyebuni jina Tanzania naye ametuacha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge yenyewe ina habari kubwa inayosema hospitali ya Benjamin Mkapa yapiga hatua huduma za kibingwa. Lakini CCM yatoa msimamo wa uchaguzi mkuu. Makala asema uchaguzi upo pale pale, awataka Watanzania kupuuza no reform no election iliyotangazwa na Lissu. Lakini kamishna TRA ahimiza ulipaji kodi kwa hiari. Na Tanzania yapokea fomu faru weupe 17 kutoka Afrika Kusini. Tanzania yapokea faru weupe 17 kutoka Afrika Kusini. Lakini Dr. Biteko, Afrika matumizi nishati safi kipaumbele chetu. Huyu Dr. Biteko asema Afrika matumizi nishati safi ni kipaumbele chetu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Dira lenyewe ukurasa wa 2 inaandika Afrika tunayapa kipaumbele matumizi ya nishati safi. Dr. Biteko asema sera sheria zinazowekwa zinahimiza matumizi ya nishati safi, lakini ataka mkazo kuwekwa kwani matumizi ya kuni na mkaa bado ni makubwa. Afungua mkutano wa awali wa EAPCE 2025. Lakini migogoro zaidi ya 3912 yapokelewa siku 9 za kampeni ya kisheria ya Mama Samia. Lakini ACT yataka waliomuua muuza mkaa Kisarawe washughulikiwe. ACT yataka waliomuua muuza mkaa Kisarawe washughulikiwe. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye ukurasa wa michezo. Naanza na habari gazeti lako la Dira. Farin Kia bingwa wa Lina PG Tour. Huyo ni Fadhili Nkya bingwa wa Lina PG Tour. Lakini Simba Dodoma Jiji sasa kupigwa Machi 14. Simba Dodoma Jiji kupigwa sasa Machi 14. Tabora United sasa kucheza CCM Kirumba baada ya uwanja wao kufungiwa, sasa wahamishia makazi CCM Kirumba. Lakini Samatta apagawishwa mashabiki Ugiriki. Samatta apagawisha mashabiki Ugiriki. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo linaandika Waziri Mwigulu aomba TFF iruhusu VAR katika debi. Waziri Mwigulu aomba TFF iruhusu VAR katika debi. Simba Dodoma Jiji sasa kupigwa Machi 14. Lakini Samatta apagawisha mashabiki Ugiriki. Tabora United yakimbilia CCM Kirumba kama uwanja wa nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika Azam kusaka alama tatu dhidi ya Tanzania Prison kesho. Lakini kamwe dabi haitoi taswira ya nani bingwa. Hizi hapa za tinga 16 bora kombe la CRDB Federation Cup. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Majira linaandika Kariakoo dabi haitaamua ubingwa msimu huu. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini Profesa Kabudi amshukuru Rais Samia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti la Uhuru kwenye michezo inaandika Yanga noma Simba bala, na leo tena mabingwa Ulaya. Lakini Dr. Kikwete afurahishwa na kituo cha sanaa ICT. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo. Lakini Nipashe gazeti lako kwenye michezo inaandika Yanga dabi Jumamosi haitaamua ubingwa. Lakini Kibu mechi Simba Yanga ndizo hizo zangu. Na huyo ni Kibu, mechi za Simba Yanga ndio zangu. Lakini napenda sana kucheza kwa ufanisi, nguvu na kujituma zaidi. Lakini kwa hili ni kuelekea tambo za Kariakoo dabi kati ya Simba na Yanga. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo, tunashinda mechi zetu Yanga, mafunzo yataka ubingwa ligi kuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Yanga ya ichimba mkwara Simba, JKT Queen Yanga Princess kisasi kombe la Samia. Lakini Master J amwomba radhi Alikiba. Ni baada ya kumshutumu kuwa ni mbanapua. Sasa Master J amwomba radhi Alikiba. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe na habari kubwa inasema pasua kichwa. Hiyo ni habari kubwa inasema pasua kichwa, Mzize Dube wa mvuruga beki Simba. Lakini Fadlu afafanua. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.